إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu katika imani, tukiwa katika silsila ya miale ya nuru njema kwenye vikao vya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika siku ya 20, alhamdulillah, ni siku ya kulikamilisha kumi la pili na tuanze kumi la mwisho insha Allahu taala, kimuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Leo kwenye kikao chetu cha 20 katika miale ya nuru njema, tunaangalia kusikia kwako, kuona kwako na moyo wako katika Ramadhani. Kwa maana sam'uka wa basaruka wa fuaduka fi Ramadhan. Viungo hivi tulivyovitaja ndicho kikao chetu cha leo, ambapo mwanadamu ni mas'ulun an sam'ihi wa basarihi wa fuadihi. Mwanadamu ni mwenye kuulizwa kuhusu kusikia kwake, kuona kwake na moyo wake. Walfuadu huwa alqalbu, kwa sababu alfuad makusudio hapa ni moyo. Faala almu'mini, ni juu ya mu'min, an yattaqiya Allaha fi sam'ihi, amuogope Mwenyezi Mungu katika kusikia kwake, wa basarihi, na katika kuona kwake, wa fuadihi, na amche Mungu kwa moyo wake. Khulasatul qaul, tunaweza kusema anna as-sam'a wal basara, ni kuwa hili la kusikia na kuona, wal fuada, na moyo. Na naweza kutafsiri pia hakika masikio na macho na moyo, kulluha yajibu an tusana amma harrama Allah, zote ni wajibu zihifadhiwe na kila alichokiharamisha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu hivi hivi as-sam'u wal-basaru wal-fuadu zimehusishwa hizi kutajwa katika aya tukufu ya Qur'ani ambao nitawatafsiria, na kuna viungo vingine ambavyo havikutajwa, si kwa kuwa havitoingia kwenye hii sharia tunayoisoma kuhusu hivi vilivyotajwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu ametuonyesha viungo hivi tulivyovitaja na ambavyo havikutajwa, iwapo tutavitumia kwa njia ambayo sio, basi hivi hivi viungo ndivyo vitakavyosimama kututokea sisi ushuhuda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuzaun, na siku atakapokusanywa maadui wa Mwenyezi Mungu kupelekwa motoni, fahum yuzauna, basi watakuwa wamegawanywa kwa makundi makundi. Hatta idha ma jauha, mpaka watakapoujilia huo moto kwa lengo la kutaka kuingizwa, shahida alaihim sam'uhum, zitawatokea ushuhuda masikizi yao, mashikio yao yatawatokea ushuhuda.
Wa absaruhum, na macho yao yatawatokea ushuhuda. Wajuluduhum, na ngozi zao zitawatokea ushuhuda. Bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Watakapotokewa ushuhuda, Qur'ani inasema waqalu lijuludihim, watasema kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetutokea sisi ushuhuda? Qalu, zijibu viungo, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alotutemza ni Allah ambaye anatemza kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndiye aliyewaumba nyinyi kwa mara ya kwanza. Wa ilaihi turjauna, na kwake yeye mutarudi. Qur'ani endelea kusema kwa jibu watakaopewa, wama kuntum tastatiruna, hamukuwa nyinyi ni wenye kujisitiri ama kuona nkuwa halikupita kwenye maoni yenu ya kuwa mutatokewa ushuhuda na vitu hivi. An yashhada alaikum sam'ukum, kuwatokea nyinyi ushuhuda masikio yenu, wala absarukum, wala macho yenu, wala juludukum, wala ngozi zenu. Walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, lakini mulidhani kwamba Mwenyezi Mungu hajui mengi kushinda munaojua, mulifanya munajua zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum, hiyo ndio dhana yenu mulondhania Mola wenu mlezi. Ardakum fa asbahtum min alkhasirin, amewaadhibu nyinyi mukawa ni katika jumla ya venye kuhasirika. Sasa basi, fa in yasbiru, wakisubiri, fannaru mathwan lahum, moto ndio mashukio yao. Wa in yasta'tibu, na wakitaka kurudi nyuma kwa toba, fama hum min almu'tadin, na hawatopewa nafasi hiyo kabisa kwa hilo watakaloliomba. Ni aya 19 mpaka ya 23 katika Suratu Fussilat, yaeleza wazi kuhusu shuhuda tutakaotokewa na viungo vyetu, na tulizungumza katika vikao vya nyuma, moyo ndio mfalme wa viungo na viungo ni raia ama ni askari wake. Mfalme akiwa mzuri, basi raia atakuwa wazuri, kwa kuwa moyo ukiwa mzuri na viungo vyote vitakuwa vizuri. Moyo ukiwa muovu na viungo vyote vitakuwa viovu. Lakini hapa tukitazama, haukutajwa moyo kuwa ni wenye kulaumiwa na kushtakiwa kwa kuambiwa limashahidtum alaina. Hii limashahidtum alaina, utakuta kwamba kuwa moyo haukutaja hapo, lakini kataja julud. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'lamun. Tayib, fassamu, masikizi kwa maana mashikio, walbasaru, na macho, walfuadu, na moyo, kullu dhalika, yote hayo au vyote hivyo tulivyovitaja, marhunun salahahu, kumewekwa rahani kuchengea kwake, bima yatasarrabu ilayhi min aludhun, kwa yale yatakaochambaa kwenye shikio. Fa idha samia alinsanu tabiban, au fa idha samia alinsanu tayiban, mwanadamu akisikiza mazuri, wasala tayibu ila aqlihi, kile kizuri hufika kwenye akili yake, wa nafsihi, na kwenye moyo wake, nafsi yake, na nafsi yake, ila fuadihi, mpaka kufika kwenye moyo wake, wa ruhihi, na kufika kwenye roho yake. Watasaraba fi aqlihi wa nafsihi, huchambaa pia katika akili yake na katika nafsi yake. Walidhalika kana as-simau al-muharram, lihadha kana as-samau al-muharram, Imekuwa huku kusikia ambako ni haramu, min mahdhurati siyami, ni katika mambo ya haramu yaliyoharamishwa katika nini? Katika kufunga. Wa in kana la yadkhulu fi mubtilatihi bilmaana alfiqhi, hata kama haikuingia katika yenye kubatilisha saumu katika maana ya kifikihi. Fa indama tasunu ludhun, iwapo utahifadhi shikio, an samai lharami, na kusikia mambo ya haramu, fa innaha tasunu lqalba, basi itakuwa wahifadhi moyo, liyaquma biwajibi lubudiya, kusimama kwa uwajibu ya kuwa wewe ni mja wanastahiki kutenda, allaiqi bizamani lharam fi Ramadhan, kuna kufungamana na zama ambazo mtukufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jabir radhiyallahu anhu asema, idha sumta falyasum sam'uka, ukifunga basi pia na afunge mashikio yako. Ufunge mashikio yako na kusikia au kusikiza mambo ambayo hayamridhi Mwenyezi Mungu. Walisanuka anil maharimi, ufunge na ulimi wako kutokamana na mambo ya haramu. Haya yako katika Wadhaifu Ramadhan li Ibn Rajab al-Hanbali safha 21. Ndugu zangu katika imani, waqad jaala Allahu hifdha as-sam'i, Mwenyezi Mungu amefanya kuhifadhi mashikio, min akhassi sifati almu'minin, ni katika sifa alizozihusisha zaidi kwa waumini, allati wusifa biha almu'minun, ambao sifa hizo wamesifiwa nazo waumini, fi surati lmuminun, katika suratul Muminun, haithu qala azza wa jalla, kwa namna ambao asema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, asemaje? Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamenali saada, wamefaulu wale waumini ambao katika sala zao ni wanyenyekevu. Tayib, kisha walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na wale ambao ya upuzi wanayapuza, wanapuza ya upuzi, mujibu wa aya ya kwanza mpaka aya ya tatu. Kisha pia Mwenyezi Mungu akasema wa idha sami'u laghwa, wanaposikia ya upuzi, a'radhu, wanayapuza, hawashughuliki nayo. Waqalu, na husema salamun, waqalu lana a'maluna, na husema sisi tuna amali zetu, walakum amalukum, na nyinyi muna amali zenu. Salamun alaikum, amani wa juu yenu. La nabtaghi ljahilin, hatutaki ya wajinga. Hapa Qur'ani tukufu yachuonyesha sifa za watu waumini ni wale ambao alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kisha aya zikenda walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na laghwi huja kwa maneno, maneno ya upuzi upuzi yasiyokuwa na misingi, basi pia yaingia katika hii nasi. Na Mwenyezi Mungu katika 55 Suratul Qasas akasema sifa za waumini wale ambao wanyenyekevu katika sala na wale ambao ya upuzi wanayapuza. Sikiliza shindo la hii aya, wa idha sami'u laghwa, na hawa watu wanaposikia ya upuzi, a'radhu, wanatoa nyongo, wanaupa mgongo, kwa maana wanayapuza. Lakini kisha wanasema haya, lana a'maluna, sisi tuna amali zetu, walakum a'malukum, na nyinyi mna amali zenu. Salamun alaikum, amani juu yenu. La nabtaghi ljahilina, hatutaki ya majahili. Ina maana hawataki maneno ya majahili. Jahili akizungumza mpaka umpuuze kabisa, usipompuza atakutia katika dira na wewe kupata maneno machafu ya kuyanena. Tayib, waqad amara Allahu almu'minin, Mwenyezi Mungu hakika amewaamrisha waumini. Wa amara kadhalika almu'minati, na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu kawaamrisha waumini wa kike kufanya nini? Bighadhin basari, kwa kufumba macho. Ghadhi albasar, unafumba macho, na sio wafunga macho huku watembea barabarani macho kawa umeyafumba.
Ni kwa kuwa uko barabarani watembea, kichwa kiweko chini, usikiinue kwa kutazama mambo ambayo hayakuwa. Ndiyo maana kusema wa amara kadhalika mu'minati bighadhi albasar. Asemaje Mwenyezi Mungu katika Qur'an? Amwamrisha Mtume Muhammad kwa kusema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, sema kuambia waumini wafumbe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, hilo ndilo la utahara zaidi kwao. Mimi na wewe kwenye kutenda yote twataka kutahirishwa na nani? Hata ukimwomba Mungu msamaha, wantarajia nani mwenye kukubali msamaha kisha usiwe na makosa na akutwahirishe na dhambi? Bila shaka ni Mwenyezi Mungu. Na hapa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, waambie waumini wa kiume wafumbe macho yao, wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na muhifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, hilo ni twahara zaidi kwenu kwao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Mwenyezi Mungu ana habari kwa yale mnayoyatenda. Tayib. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha khabirun bima yasnaun, akaifuatisha amri nyingine kumwambia Mtume, wa qul lilmu'minati, na useme kuambia waumini wa kike, yaghdhudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi chupu zao, wala yubdina zinatahunna, wasilidhihirishe pambo lao, illa ma dhahara minha, isipokuwa kwa lile lililodhihiri. Hamna neno, hamna namna, hilo ndilo lenye kudhihiri tu na kuonekana. Nur 30 mpaka aya 31. Kuambiwa inamishe kitwa chako ni kwa kuusikiinue kwa kutazama ya haramu, ndio kusudio. Tumsikilize Ibn Kathir alayhi rahmatullah asemaje? Hadha amrun min Allahi ta'ala, hii ni amri itokao kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, liibadihi lmumini, kuwapa waja wake waumini. Umeona amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwapa waja wake waumini, an yaghudhu min absarihim, wafumbe wainamishe macho yao, au yaghmadhu absarahum, ama wafumbe kabisa hayo macho yao, anil maharimi, na mambo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Ittafaqa anna waqa albasar, umeafikiana wanavyoni kwamba anna waqa albasar ala muharramin, kwamba jito likipiga pahala ambapo si paharamu, min ghairi qasdin, bila kukusudia, falyasrif basaruhu anhu, ageuze uso wake na pale pahala alipopenda. Mtu huo huwa sharifan, imagine huwa ni sharifu, huwa ni mtu mtukufu. Tafsir Ibn Kathir, juzi ya kwanza, safha 28. Sikiliza anavyosema. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, istahyu min Allahi haqqal haya, muoneeni haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya. Twatakiwa tumuonee haya Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu asifika pia kwa sifa za haya. Tayib, istahyu min Allahi haqqal haya, oneni haya kutoka kwa Mwenyezi Mungu haki ya kuona haya. Aliposema hivyo, kuna wenye kutaka taaluma. Kulna, tukasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna lanastahi, sisi tunaona haya. Wakamwambia kwa taukid, sisi tunaona haya, walhamdulillah, tumshukuru Mungu. Aliposema hivyo Mtume swalla sallam asema, laisa dhalika, si hivyo mnavyofikiri, walakin alistihyaa min Allahi haqqa alhaya, lakini kuona haya kwa Mungu, haki ya kuona haya ni hivi. Asemaje Mtume? An tahfadha ar-ra'sa wa ma awa, Wama waa, ni kuhifadhi kichwa na kilichokusanywa na kichwa. Huko ndio kumuonea Mungu haya, haki ya kumuonea. Watahfadha albatna wama hawa, na kulihifadhi tumbo na kilichokusanywa na tumbo. Walitadhkura almauta walbila, na ukumbuke mauti na kuisha, kwa sababu kisha kufa lazima mwili wako utaisha. Kwa hivyo hayo ndio ya kukumbuka. Waman arada alakhirata, na mwenye kutaka ya akhira, taraka zinata dunya, huwa pambo la dunia. Wataka akhira, ata pambo la dunia. Faman faala dhalika, mwenye kufanya hivyo, faqad istahya min Allahi haqqa alhaya, atakuwa amemwonea Mwenyezi Mungu haya, haki ya kumwonea. Tayib. Kisha asikia Ibn Hibban. Ibn Hibban asema waman dhahaba hayauhu, yule ambaye yani haya zake zimeenda, mtu hana haya, dhahaba sururuhu, na furaha yake itaenda. Waman dhahaba sururuhu, na yule ambaye sururu yani furaha yake imeenda, hana ala nnas, basi hudharaulika kwa watu. Ni maneno mazito ya Ibn Hibban. Tayib, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha kataba ala ibni adam hadhahu min zina, hakika Mwenyezi Mungu humwandikia mwanadamu fungu lake la zina. Hakika Mwenyezi Mungu humwandikia mwanadamu fungu lake katika zina. Adraka dhalika la muhala, amelifahamu hilo hakuna namna, na atalipata hilo hakuna muhali yoyote. Kivipi? Akamwambia fazina alaini an-nadharu, zina za macho ni kutazama. Kwa hivyo waweza ukawa umefanya zina ya kutazama, lakini waambiwa mbona hashikwi na amefanya zina ya macho kutazama wanawake na mambo asiyokuwa, mbona hakusimamishiwa hadi? Hapana, hadi ni mengine. Azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke kila mmoja atandikwe mikwaju 100. Sasa ikiwa atandikwe mikwaju 100, hapa amezini kwa jicho. Masala ya kuzini kwa jicho ni kuwekewa wazi ubaya wa kutumia mato, hatimaye itakupelekea kwenye kitendo. Wazina lisan, kisha akasema zina ya ulimi, almantiqu ni mantiq, maneno mengi, pengine maneno fasaha ya kupangwa kweli kweli, lakini ya uharibifu kweli kweli. Wanafsu yatamanna watashtahi, na nafsi hutamani na kushitahi baadhi ya vitu, nafsi hutamani na kupenda vitu. Walfarhu yusaddiqu dhalika kulla, na furaha husadikisha yote hayo tuliyotaja. Au yukadhibuka, ama hukukadhibisha wewe. Kwa hivyo ni mambo yaliyo wazi kuhusiana na mantiki ya mtu kuzungumza kwake, hata masala ya fuadi, moyo na mengineyo. Hii ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari fi sahihi. Kisha ndugu zangu katika imani, asema Al-Qasimi fi tafsiri. Qasimi asemaje katika tafsiri yake? Asema qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema qul lilmu'minina yaghudhuhum min absarihim, sema kuambia wanaume waumini wafumbe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Nur aya 30. Sirru taqdimi ghadhi albasar wa hifdhi alarsh, akwambia siri ya kuchangulizwa kufumba kwa macho, kuchangulizwa kuliko sehemu ya al-araj au al-maraj, huwa ni kuwa anna nadhara yuridu zina, ni kwa kuwa hii an-nadhar kutazama hapa akusudia zina, waraidul fujur, na kiongozi wa mambo maovu. Naam, mshairi asema Kullu lhawadithi mabdaha min an-nadhar, matokeo yote mwanzo wake ni kutazama tu. Wa mu'dhamu nnari min mustasghari sharar, na moto mkubwa sana hutokamana na cheche ndogo ndogo ndogo. Walmar'u, na mtu, maadama dha ainin, maadamu anajito, yuqallibuha fi ayuni lghaib, anageuza hayo macho kuangalia mambo starehe. Mauqufun ala alkhatari, mtu huyo amesimama kwenye khatari. Kwa nini? Tasuru muqlatuhu, jito lake litafurahi. Ma dharra muhjatahu, kilichodhuru moyo wake. Macho atafurahi kwa lenye kudhuru moyo. Na mwenye kusema usema la marhaban bisururin jaa bidharar, hakuna mtu kufurahikia ugonjwa uwetao madhara kabisa. Taib. Qala Sufyanu Thauri, ndipo Sufyanu Thauri akasema, lamma kharaja li salati al-Eid, alipotoka kwenda kwa ajili ya swala ya Eid, alisema haya: awwalu ma nabda'u bihi fi yaumina hadha, cha kwanza tutakachoanza nacho siku ya leo, ghadhu absarina, ni kufumba macho yetu. Ghadhu albasar, kufumba macho, an kulli suratin, na kila sura kamila, kufumba macho kwa picha zote ambazo kwa ukamilifu. Sikia wanavyoona wanasema ghadhu albasari an kulli suratin jamilatin muharrama, kuinamisha macho na kila picha mzuri muharrama. Fa inna shakhsa, hakika mtu, qad yuftanu bi surati imra'atin, huenda akafitinika kwa picha ya mwanamke, au amrin jamilin, ama jambo kubwa akafitinika nalo. Walidhalika ulama sema kwa sababu hiyo, lamma raa ba'dhum insanan yaqra'u, baadhi yao walipomuona mtu anasoma, yaqra'u ghulaman jamilan, mwanamume kijana mzuri akawa anasoma, wa huwa yadhahaku ilayhi, na yeye anamchekea. Faqama bihi, akasimamia yeye, wajalasa ila jambihi, akakaa ubavuni mwake, na ni mtu asoma Qur'ani huyo. Faqala, akasema, ya akhi, ewe ndugu yangu, ama samita Allaha ta'ala yaqul, hujamsikia Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, alam ya'ni lilladhina amanu, haujakurubia kuwakurubia wale walioamini, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, kunyenyekea nyoyo zao kwa utaji wa Mwenyezi Mungu, hakujakurubia. Wama nazala min alhaqi, na kilichoteremshwa kutokamana na haki. Naam. Wabayana al-Imam Ali, wabayana al-Imam Ibn al-Qayyim fi kitabihi Ad-Da'u wad-Dawa, amebainisha al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake maarufu Ad-Da'u wad-Dawa safha 153, amebainisha nini? Haithu qala, kwa namna ambavyo amesema. Sikiliza maneno ya Ibn al-Qayyim aliyosema, asemaje? Wanadharu aslu ammati alhawadithi allati tusibu linsana, kutazama ndiyo msingi wa matokeo yote ambayo humfika mwanadamu. Subhanallah. Fanadharatu tulidu khataratan, mtazamo tu mmoja ukitazama hujaikazalisha hatari. Tayib. Thumma tulidu lkhataratu fikratan, kisha hatari huja ikazalisha fikra. Thumma tulidu lfikratu shahwatan, kisha ile fikira huja ikazalisha shahwa, matamanio.
Thumma tulidu shahwatu iradatan, kisha huzalisha shahwa irada, nia, matakwa. Thumma taqwa, kisha hukua ikawa kubwa. Fatasiru azimatan jazima, hukua ikawa maazimio makali ya kukata. Fayaqau lfi'lu wala bud, hapo kitendo kitafanyika tu, hapana budi. Ma lam yamna minhu mani'un, iwapo tu hakikuzuiwa na kizuizi chochote. Wa fi hadha qila, kwenye hili kulisema as-sabru ala ghadhi al-basari aisaru min as-sabri ala alami ma ba'dahu, kusubiri juu ya kuona. Asema as-sabru, kusubiri, ala ghadhi al-basari, kusubiri juu ya kufumba macho usitazame mambo. Aisaru, asema ni wepesi zaidi, minasabri ala alami ma ba'dahu, kuliko subira ya matungu ambayo ni baada yake. Kwa nini? Kwa sababu kule kutazama ndiko kutaka kupeleka kwenye kutenda. Yule mwenye kusema alisema kullu lhawadithi mabdaha min an-nadhari, kila matokeo mwanzo wake ni kwa kutazama. Wa mu'dhamu nnari min mustasqari sharari, na moto mkubwa hutokamana na tete ndogo, tulivyotafsiri mwanzo. Tazama sasa ilivyo kimifano. Walmar'u, na mtu, maadama dha ainin, maadamu una macho, yuqallibuha, au anageuza ho macho, fi ayuni lghaidi, katika mambo ya raha na starehe, mauqufun ala alkhatari, mtu huyu amekaa kwenye hatari. Kwa nini? Yasurru muqlatuhu, jito lake litafurahi, ma dharra muhjatahu, kwa chenye kudhuru moyo wake. La marhaban bisururin, hakuna mtu kufurahikia uzuri. Jaa bidharari, unaoleta madhara. Sasa angalia, kutazama, ukishtuka, kutazama kwako kuliko kuwa ndio mwanzo, itakufikisha kwenye mpaka tendo, kwa sababu ainukapo tu kwenye kutaka tendo la zina, haendi moja kwa moja kuzini, kwa sababu ukienda aweza pia akageuza dira yule mwenye unayetaka kuzini naye akakataa. Sasa sio moja kwa moja ukienda ukifanya hicho kitendo, lakini kuna muqaddimat, kuna alwasailu. Na alwasailu katika masala ya usul alfiqhi, wasail ikiwa ni zenye kuamrishwa, wasailul ma'murat, basi huwa zimeamrishwa, na wasailul manhiyat hivyo hivyo huwa limekatazwa. Wenye kusema wasema idha naha shari'u amran, aloweka sharia ambaye ni Mwenyezi Mungu akipinga jambo, akikataza jambo, sadda turuqa almuwassilata ilaiha, huja akazizibana barabara zote za kukufikisha kwenye jambo. Sasa wewe anza kutazama tu, kisha waanza kunena pengine mpaka kwa kunitolea salamu, kisha ukafanya mambo yako mengine, ikawa ni ahadi, imeanza maneno tu, kitahamaka miadi, promise, kitahamaka tendo. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema na wala musizini, Na wala musizini, amesema wala taqrabu zina, musikurubie zina. Maana kwenye kuikurubia zina utapita krosi nyingi sana mpaka likukufikishe kwenye hilo la zina. Sasa hizi barabara za kukufikisha kwenye makatazo, hizi barabara pia hupewa makatazo kwa kuwa ni katazo. Lau utafuata barabara hii ndiyo itanifikisha kwenye kuzini, hizi njia zote uzizozitumia huwa ni haram shar'an, wamesema hawa watu wa fiqh. Na ukitumia barabara ya makatazo, basi hizi barabara pia huanza makatazo.
Ndugu yangu katika imani, ni utaratibu wa mifano mingi kwa masala ya usomi, lakini kuna na kilichokuwa halali, lakini ukawa na makasidi yako katika kukitumia kile cha halali, ikawa itakuwa ni haramu kukitumia. Mfano, chakula cha halali, mchele, sima, chapati, nini, zote hizo hatusemi kwamba kuwa ni haramu ikiwa umezituma kihalali na kupika kwa namna ya uhalali vile namna ulivyopata, hatusemi kwamba kwa chakula hiki ni, lakini utakapokitukua hiki chakula ni wasila wa kukupeleka kwenye jambo ovu, itakuwa hiki chakula kukila ni haramu. Nataka kuponda msosi kisawasawa kwa sababu nataka kwenda kupambana na mwanamke kwenye tendo, basi napiga msosi niwe na nguvu ili niwe na nguvu ya kumshughulikia yule mrembo. Billahi, kula kwako kutakuwa ni haramu kana kule uharamu wa hilo ambalo uenda kulifanya. Tayib, yani watu usuli wanao kaida moja wanaosema alwasailu laha ahkamul maqasid. Alwasailu nyasila, zile barabara unazozitumia kwa kukufikisha kwenye jambo lolote, ikiwa ni jambo limeamrishwa ama jambo limekatazwa, basi hizi nyasila barabara za kukufikisha hupewa hukumu ya jambo. Nimetumia hizi barabara za kutoa salamu, za kufumba jito, la kunena naye, la kufanya dhihaka, nini yote, ili ninkabidhi nimpate kwenye tendo, basi hizi wasila zote, hizi alwasaili zote zitakuwa ni haramu. Na vile vile ukafanya nyasila za kukupeleka kwenye jambo ambalo ni maamrisho, basi hizi zote zinapewa thawabu. Ni kaida hizi ziko katika vitabu vya kifikihi. Sasa basi, waambiwa haijakurubia kwa waumini nyoyo zao kunyenyekea kwa kumtaja Mungu na kilichoteremka kutokamana na haki. Baada dhalika, angalia hili neno la Ibnul Qayyim tulilolitafsiri kwa kufungia kikao kwenye kitabu Dai wa Dau, wanadharu na kutazama, aslu amati lhawadith, ndio msingi wa matokeo yote, allati tusibu linsana, inayomsibu mwanadamu. Fanadharatu tulidu khataratan, kutazama huzalisha hatari. Thumma tulidu lkhataratu fikratan, kisha hatari ikazalisha fikra. Thumma tulidu lfikrata shahwatan, kisha fikira ikazalisha shahawa. Thumma tulidu shahwatu iradatan, kisha shahawa ikazalisha nia, irada. Thumma taqwa, kisha ikawa na nguvu. Fatasira azimatan jazima, ikawa ni maazimio ya kukata. Fayaqau lfilu wala budda, mara kitendo kapatikana, hapana budi. Ma lam yamna minhu mani'un, iwapo haikuzuilika na kizuizi chochote. Ndiko kukasemwa as-sabru ala ghadhi albasar, subira juu ya kuinamisha macho. Aisaru ni wepesi zaidi, min as-sabri ala alami ma ba'dahu, kuliko kusubiria matungu yatakayokuja baada yake. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.